Tafadhali, don't share. Don't share. Mwache mtoto akue, very innocent person. Lakini usishare matatizo yako ya ndoa na watoto. Never. Na maumivu yako unamweleza mtoto, nilipokuwa na mimba yako baba yako alikuwa na mchepuko, alikuwa na biadija. Ukome. Acha hiyo habari kabisa kabisa. Unaharibu nafsi za watoto na unabeba laana. Waache watoto wakue wakimfahamu baba yao kama baba yao na sio gaidi. Na baadhi ya wakina mama ambao watoto wamemalizikia malezi ni wengi, ni baadhi, lakini ni wengi wao. Watoto wameenda Ulaya, wako Marekani, wana kila kitu. Basi simu zikipigwa, mama anaongea na simu masaa matatu, alafu unasikia pale mwishoni tu, msalimie dadi. Yaani pale mwishoni kama kitu cha ovyo tu kwamba msalimie dadi. Sasa sisi wanaume tumekuwa kama makatapila tunayotengeneza barabara, inakuwa na lami nzuri. Ikishakuwa na lami unaambiwa katapila halitakiwi kupita tena kwenye hiyo barabara, litaharibu barabara. Yani that's our, yani hayo ndio maisha yetu. Na hatuna umoja, manake tu wanyonge, hatuna hata umoja wa wanaume, tuko tu. Tufanye nini sasa? Lakini kimya kingi kina kishindo. Kwa mara nyingine laana zimekuja kwenye familia. Tumeona familia watoto walikuwa juu na baadaye wamesambaratika wakaisha kabisa, na hata ukiambiwa hapa palishafikiaga hapa. Na huyo baba wala halaani, lakini pia Mungu ni wa haki. Mungu ni wa haki. Hata baba asipolaani, lakini Mungu ni wa haki. Don't share. Usijaribu kushare matatizo yako na watoto na kuwaeleza past. After past, kama your past is your, kama kuna mapito yalipita hapo. Na wewe si kwamba hujawahi kukosea pia. Sisema wanaume hatunaga muda wa kukaa na watoto kuwaeleza eleza mambo ya kijinga, hatunaga nafasi hiyo hata siku moja. Si kwamba na hujawahi kuzingua, umezingua balaa. Kuzingua umezingua sana tu, wala sio kidogo. Lakini hatunaga nafasi ya kukaa. Walio wanaume walio wengi hana nafasi ya kukaa na watoto kueleza vitu vilivyopita vya familia. Hapana. Lakini baadhi ya kina mama, na si wote pia, baadhi wana ule uchungu wanatembea nao na maumivu, alafu wanaona mahali pa kuja kutua mizigo ni kwa watoto, na unajenga sumu mbaya na unasambaratisha familia na kuondoa umoja wa familia na kusababisha baba kukosa value, kukosa heshima. Kuna wanawake wenye akili hata hii Januari baba hana kitu kabisa, lakini mama amechukua mkopo, vikoba vya kausha damu, alafu akamwambia mzee, hebu nenda kalipe ili watoto waone baba yao ndio amelipa. Kwa wanawake wenye akili zao, wanaojua kesho ya watoto wao, wanafanya hivyo. Kwa wanawake wengine ambao sasa ni wale wanaotaka kuonekana ni mastaa saa zote. Ni mimi tu, ni mimi tu, mkono mmoja tu, ni mimi tu, ni mimi tu, ni mimi, ni mimi tu. Okay. Wewe tu. Ungekuwa wewe tu ungezaga peke yako, sasa tukuone. Haya sasa tuimbe. Wewe tu, heshimu ndevu hata kama hazina hela.